Ndejembi ametoa maelekezo hayo jijini Dodoma wakati akifunga kikao kazi cha wakuu wa idara na vitengo vya TEHAMA serikalini kilichohusu mafunzo ya uzingatiaji wa sheria na kanuni za serikali mtandao.
Ndugu washiriki, kama mlivyojadiliana kwenye siku hizi mbili na kulingana na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, bado ipo changamoto ya baadhi ya taasisi kutozingatia miongozo iliyopo kwenye utekelezaji wa shughuli za serikali mtandao. Jambo hili halikubaliki na halitaendelea kufumbiwa macho. Kama mnavyofahamu, Mamlaka ya Serikali Mtandao ina jukumu la kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao pamoja na kuhimiza utekelezaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao kwa taasisi za umma. Hivyo, ninaitaka Mamlaka ya Serikali Mtandao kuhakikisha inazichukulia hatua stahiki taasisi zote ambazo hazizingatii matakwa ya sheria ya serikali mtandao kwa mujibu wa sheria. Msikae kuangalia kwa sababu nyinyi ni mamlaka kamili. Pale mnapoona taasisi aidha zinajenga mifumo yao wenyewe bila kufanyiwa vetting na eGA, pale mnapoona taasisi za umma zimekiuka miongozo, sheria na taratibu, chukueni hatua. Tunasema kwa Kiswahili, ukimtoa kafara mmoja wengine watafuata. Naamini eGA mna meno yote kisheria, anzeni kutekeleza sheria hizo.
Naye mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA, Mhandisi Benedict Domba amemhakikishia Mheshimiwa Ndejembi kuwa eGA itaendelea kutekeleza jukumu lake la msingi la kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao kwa taasisi za umma na kuhimiza uzingatiaji wa sera, sheria, kanuni na miongozo ya serikali mtandao.
Kikao hiki cha siku mbili kimekuwa cha wazi na jumuishi kikiwa na washiriki 540. Ni imani yangu kuwa tuliojifunza na kujadili hapa yatakuwa chachu ya utekelezaji madhubuti wa sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao kwa wakuu wa idara za TEHAMA serikalini. Katika mawasilisho yaliyofanyika kwa siku mbili za kikao kazi hiki kwa wakuu wa idara za TEHAMA serikalini, washiriki wamepewa ufafanuzi wa kina kuhusu sheria ya serikali mtandao ya mwaka 2019 na kanuni zake za mwaka 2020 ili kujenga uelewa pamoja wa namna ya kutekeleza nguzo kuu za serikali za sheria hiyo ambazo ni pamoja na usalama wa mifumo na miundombinu ya TEHAMA, uanzishaji wa miradi ya TEHAMA. Tathmini zilizofanywa na Mamlaka ya Serikali Mtandao pia zimetumika kuonesha kiwango cha utekelezaji wa sheria hiyo, ambapo mifano halisi ya utekelezaji wa sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao iliwekwa wazi ili kuwasaidia wakuu wa idara za TEHAMA serikalini kutambua wajibu wao na kushirikiana na mamlaka ili kufanya matumizi ya TEHAMA serikalini yawe yenye tija zaidi na kuiwezesha serikali kupata thamani halisi ya uwekezaji katika TEHAMA na kufikia uchumi wa kidijitali.
Kikao kazi hicho cha siku mbili kimehudhuriwa na wakurugenzi wa TEHAMA wa wizara, wakuu wa TEHAMA wa idara zinazojitegemea, mamlaka na wakala wa serikali, wakuu wa vitengo vya TEHAMA wa mikoa, majiji na manispaa, wakuu wa vitengo vya TEHAMA wa halmashauri na wakuu wa TEHAMA wa taasisi za umma.